Sababu ni siku nyingi pia kumshukuru pia rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kusapoti michezo na mpaka sasa tunajimwaga mwaga kama hivi. Yeye ni mwenye nguvu kubwa ambaye anatuongoza. Napenda kusema kwamba naambia tu Watanzania kwamba nimejiandaa vizuri kwa sababu niko na timu ya muda mrefu. Vile pia kwamba nimekuja kwa King Ibrahim Class, anacheza kwenye promotion yake ambayo ya King Class Sport ambayo kaifungua mwenyewe. Nachosema tu kwamba nimejiandaa vizuri kwa Tanzania, mashabiki zangu, kesho waje kwa wingi ndani ya Mambo Beach waje waone burudani. Kina kiji kina mshindi.
Unapigania ubingwa wa taifa. Siku hizi kuna knockout ya mama hasa kwenye hii mikanda, tutarajie hilo?
Sasa hivi mama sababisha ngumi Tanzania ziwe zina hatari sana kwa sababu watu zamani walikuwa wanafanya legea legea tu kufanya michezo, lakini mama sasa hivi kana knockout yake, knockout ya mama inafanya watu kwamba wafanye mchezo, wafanye mazoezi kweli, waume meno na yani wapigane kweli, kwa sababu zamani watu wapigane hivi, lakini sasa hivi nguvu ya mama kwa sababu ina nafasi kubwa katika mchezo wa ngumi, kwa hiyo watu wanapigana na sasa hivi watu watauana wengi sana kwa sababu watu wana hasira. Hapo akifikia kuna knockout ya mama pembeni anazidi kuongeza hasira mara mbili mara mbili zaidi. Hiyo tunatoa pongezi kubwa sana kwa mama yetu Suluhu Hassan Samia kwa swala aliloleta, na hilo ni kwamba katika duniani yeye ni rais namba moja ambaye kaja na staili ambayo anathamini vipaji, anasupport vipaji. Hakuna rais yote sija kusikia dunia nzima yani. Kwa sababu sasa hata ukiangalia hata sasa unaona kuna South Africa, si wapi wapi, yani nchi zote sasa hivi wanakuja kucheza ngumi Tanzania. Lakini zamani tulikuwa sisi tunaenda kwao kwenda kucheza. Lakini sasa hivi nchi nyingi zinakuja Tanzania. Unaona kwa Mexico wanakuja, yani tofauti tofauti, na nchi inazidi kujulikana zaidi, na sisi kama mabalozi wana michezo tunazidi kuwakilisha vyema. Nachosema tu kwamba pongezi nyingi sana kwa mama, na pia kwamba dua yake tu kwamba kesho apige dua kwamba nisiue, kwa sababu nimejipanga vizuri. Apige dua kwamba nipunguze bwana Ibra, punguza. Lakini zaidi hapo watoto tutaonana wabaya kesho.